Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Leo tupo katika kurekebisha kauli ya baadhi ya watu walioingiza katika mitandao maneno ambayo wamenihusisha mimi, hali ya kuwa mimi sikutamka maneno hayo. Na hii ni hatari kubwa sana. Wameweka katika Twitter maneno yanayohusiana na jambo la bandari. Kwanza kabisa wanasema eti mimi nimeshirikiana na baraza la maaskofu. Sasa sijui maaskofu wa Kikatoliki au wa Kianglikani au wa KKT, sijui maaskofu wa namna gani, lakini sijawahi kukaa katika baraza la maaskofu na nikazungumza chochote kuhusiana na jambo la bandari. Na hatari iliyopo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu hivi katika sura ya 69 aya ya 44, 45, 46 mpaka 47. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, anatueleza sisi Mwenyezi Mungu kuhusu Mtume kwamba walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, lau kama angetuzushia uongo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaongeza baadhi tu ya maneno, la akhadhna minhu bil yamin, tungalimkamata kwa mkono wetu wa kuume. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tukamkata mshipa wake wa uhai. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, wala asingeweza kutokea yoyote katika nyinyi wa kutuzuia kufanya hivyo. Yani hii ndugu zangu inamaanisha hivi kwamba uzungumze kile unachoagizwa au uzungumze kile ambacho mtu kasema, usizushe. Uzushi ni kitu kibaya sana. Sasa mtu anazusha kwamba eti mimi naungana na maaskofu ambao wanaodai kuwa mkataba wa bandari umekosewa sijui nini. Hapana, mimi sikuzungumza. Mimi naungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu bandari, kwa sababu sisi tunavyofahamu kwamba rais ndo mwenye mamlaka katika nchi na yeye ndo tumemchagua kuwa ni kiongozi wetu. Kwa hiyo atakavyofanya yeye tunatakiwa sisi tukubali. Hawezi rais wa nchi akawa ametuangamiza, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo akifanya kitu tunatakiwa sisi tukisapoti. Mimi namsapoti Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wote na wasapoti juu ya jambo hili, na Mwenyezi Mungu alitilie baraka. Hili ndo jambo muhimu kabisa la kusema. Mimi simsapoti yoyote anayepinga mkataba wa bandari, simsapoti. Mimi nasapoti serikali ilivyoamua kufanya katika jambo hili, na namuomba Mwenyezi Mungu alitilie baraka. Kwa hiyo ndugu zangu, naongea na Watanzania. Watanzania tunatakiwa tuwe makini sana.
Vitu kama hivi vinaweza kuleta rabsha katika nchi, vinaweza kuleta uchochezi, vinaweza kuleta matatizo. Tunatakiwa tuwe makini sana juu ya jambo hili. Na mi nadhani tatizo linakuwa ni kwa sababu mkataba huu wanahusika Waarabu, lakini ingekuwa wazungu nadhani watu wangenyamaza kimya. Kwa hiyo ndugu zangu, tunachoangalia ni maendeleo, hatuangalii jinsia ya mtu, awe mzungu, awe Mwarabu, awe Muhindi. Maadam kuna maslahi ya umma, basi tunalifanya jambo, lakini tusiangalie jinsia ya mtu au kabila lake au taifa lake. Jambo la msingi ni kuangalia maendeleo, faida na maendeleo. Kwa hiyo mimi namsapoti mama rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jambo hili, na watu wote waelewe kwamba mimi sijazungumza kitu cha namna hiyo. Na hii ni uchochezi baina ya anataka kuchochea ugomvi huyu mtu baina ya watu wa serikali pamoja na watu wa makanisa. Mimi sijawahi kukaa katika baraza la maaskofu kujadili sakata la bandari. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na wasio kwa Waislamu wa Tanzania kwa ujumla, mimi binafsi narudia tena, mimi namsapoti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika jambo hili la bandari. Mimi namsapoti. Mimi niko kinyume kabisa na hao ambao wanaleta hoja nyingi, hoja nyingi kabisa. Hoja zingine hazina mashiko. Wewe rais anakuwa ni kama mzazi. Sasa mzazi wako akiamua kupanga jambo lenye maslahi kwako, wewe unatakiwa ukubali tu. Ukileta hoja inakuwa ni makosa. Kwa hiyo ndugu wananchi wa Tanzania kwa ujumla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki katika hili, na Mwenyezi Mungu aidumishe amani ya nchi yetu na utulivu uliopo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.